Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Zimekuwa ni stori za muda mrefu kuhusiana na baadhi ya wachezaji wakiingia kwenye tetesi za kusajiliwa na timu kadhaa wa kadha hapa nchini ikiwemo Simba Sports Club, lakini pia kutoka katika klabu mbalimbali za nchi ya nje ya Afrika, lakini Afrika Mashariki na nchi za wenzetu ambazo zimekuwa zikitajwa rasmi. Kiungo mchezeshaji wa timu ya taifa ya Kenya na Harambee Stars, klabu ya Gor Mahia, Francis Kahata ni mali ya Simba baada ya kufikia makubaliano kusaini mkataba wa dau la shilingi milioni 80 akiwa nchini Misri. Kahata aliyepo nchini Misri kwenye michuano ya Afcon anajiunga na Simba akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya Gor Mahia. Kiungo huyo fundi anasaini mkataba huo wa kujiunga na Simba alichukua nafasi ya Mnyarwanda Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima aliaga mashabiki wa timu hiyo baada ya mkataba wake kumalizika na kudaiwa kwamba hayupo tayari tena kusaini katika klabu hiyo, huku akidaiwa tetesi zake huenda akarudi tena kunako klabu ya Young Dar es Salaam Africans, huku akibadilishana makipishana na mwenzake Ibrahim Ajibu Migomba ambaye tayari ameshasaini kandarasi ya miaka miwili kunako klabu ya Simba Sports Club. Kiungo huyo fundi huenda pengo lake likawa ni kuziba ile nafasi ya Niyonzima, lakini habari kutoka ndani ya kambi ya Harambee Stars nchini Misri ni kwamba kiungo huyo amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka mitatu. Taarifa zinasema kuwa Kahata atakuwa analipwa shilingi milioni 8 kila mwezi katika kipindi cha miaka mitatu atakachokuwepo pale Simba. Habari zinasema kwamba kiungo huyo amemalizana na viongozi wa Simba kwenye kambi ya Harambee Stars nchini Misri, na akitoka huko ataunga moja kwa moja kwenye kambi ya Simba ambayo inatarajiwa kufanyika kule South Africa, yani Afrika ya Kusini kwa Madiba. Lakini Kahata anakutana tena na kucheza pamoja na rafiki yake kipenzi Meddie Kagere MK14 ambaye tayari naye ameongezewa mkataba ndani ya klabu hiyo waliokuwa wanacheza wote hapo Gor Mahia. Lakini kilisema chanzo hicho ndani ya kambi hiyo mwekezaji wa Simba bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo hivi karibuni, ambayo kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na mchezaji huyo. Simba imejipanga vyema kwa ajili ya msimu ujao. Kikubwa tunaahidi kufanya usajili babu kubwa kwa gharama yoyote ndani ya ukanda wa Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Kama umeshuhudia baadhi ya wachezaji wakiwemo wachezaji kutoka Brazil ambao tayari wamesajiliwa na klabu ya Simba, ikitajwa kunako saa 7 zao za mchana ambazo wamekuwa wakitumia vizuri kuweza kutambulisha baadhi ya wachezaji. Nukta ya mwisho ilikuwa ni kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Saa 7 nyingine tuisubiri kuona. Kikubwa tunataka kuona Simba ikipata mafanikio kama ilivyokuwa Zamalek, Al Ahly na TP Mazembe Engla Bay kule Misri ambazo zinachukua mataji makubwa Afrika, ambako magazeti mbalimbali nchini Kenya yalihabarisha umma juu ya usajili huo wa Kahata kujiunga na Simba, na huenda ikawa rasmi akatangazwa kunako siku yoyote wakati wowote kuanzia sasa, na ikawa rasmi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kila kitu kikawa sawa kupitia huko na kila mtu akaelewa. Lakini pia tukamshuhudia msimu ujao wa 2019 2020. Kikubwa zaidi pia tukishuhudia kunako siku ya Simba Day, inazungumzia 8/8 tarehe 8 mwezi wa 8, pale ambako kikosi kitatajwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mkono utaratibu wa Simba kuweza kucheza na timu yoyote kutoka nje ya Afrika ambayo inafanya vizuri na wana ushirikiano mzuri na timu kadhaa. Imekuwa ikitajwa Arsenal pia huenda ikatoa nchini kama majaliwa ya Mwenyezi Mungu atakaa vizuri. Haya yalitajwa na mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji kuhusiana na kucheza na timu hiyo siku ya Simba Day na siku ambayo wanatambulisha wachezaji wao, na itakuwa hivyo rasmi. Mimi naitwa Kevin Nova, check na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Baada ya hapo pia tukutane kuweza kujiuzana taarifa zetu zote mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambapo unaweza kupata taarifa hizi zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Naizungumzia Dream Online TV. Official Instagram account yetu ni Dream Online TV. Kisha una subscribe, baada ya kubonyeza alama kengele uendelee kupokea taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ule mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini vivyo sahau kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa zetu zote mbalimbali unazoendelea kuzifuatilia na kuzipata kupitia hapa hapa katika YouTube channel ya kwetu.